Ni Alhamisi ya Julai 28. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa Sports Leo kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa zaidi, hapo siku ya jana tumeweza kushuhudia mchezo wa kirafiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku wakipoteza kwa jumla ya goli 2-0 mchezo ambao walikwenda kucheza majira ya saa 11 za jioni. Lakini kwingineko, Dar es Salaam Young Africans siku ya jana wameandika historia mpya ya mkataba wake na SportPesa, ambapo mkataba huo utadumu kwa miaka 3, lakini ukiwa ni mkataba mkubwa kweli kweli, ukiwa na thamani ya zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania. Nikukaribishe sana asubuhi hii ya leo ndani ya Sports Leo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Kwa kwanza basi tunaanza na gazeti la Mwana Sports lenye nasema kambi ya Simba mambo ni moto, Zoran aachiwa panga, lakini Okra amshitua beki mpya wa Yanga. Hili ni gazeti la Mwana Sports. Pia nasema kazi ipo, Yanga ya kishua ni mwendo wa kuzitumia tu, lakini dili la SportPesa usipime. Nabi mzuka umepanda, amchambua Bigirimana Gael. Huyu ni Gael Bigirimana ambaye ni usajili mpya kwenye kikosi cha Yanga. Lakini shilingi bilioni 12 SportPesa za mwagwa ndani ya kikosi cha Yanga. Hawa ni Yanga ambaye wamepeta shilingi bilioni 12 za mkataba na SportPesa, ambapo mkataba huo utadumu kwa miaka 3 huku ukiwa na thamani ya bilioni 12. Hii ina maana ya kwamba kila mwaka mmoja una thamani ya bilioni 4 za Kitanzania. Hili ni gazeti Mwana Sports. Gazeti Nipashe nasema SportPesa ya mwaga mabilioni Yanga, mastraika wa mvuruga coach Zoran. Hili ni gazeti la Nipashe ambapo limeandika habari hizo kuhusiana na mkataba wa Yanga pamoja na mastraika kumvuruga Zoran. Lakini kimataifa nakwambia Barcelona wahaha kumrudisha Messi. Hii ni klabu ya Barcelona inataka kumrudisha tena Messi Lionel, mchezaji wa PSG huyu. Lakini Wamachinga anakwambia Yanga ya lamba dili la bilioni 12 SportPesa. Hawa ni SportPesa ambapo naambiwa kwamba dili la bilioni 12 ndilo ambalo limeweza kuendelea kuwapatia klabu ya Yanga. Lakini Yanga yajichukulia bilioni 12 SportPesa, gazeti la Mwanahabari linasema hivyo. Hii siku ya leo imetawaliwa na habari kubwa kwelikweli kuhusiana na dili la Yanga la bilioni 12 ambalo ndio mkataba mpya wa Yanga mpaka hivi sasa pamoja na SportPesa, ndio dili ambalo limeweza kusainiwa hapo jana. Na kwa kufikia hapa basi nadhani tumefikia mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa magazeti ya michezo pamoja na burudani, ikiwa ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 7, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Alhamisi. Lakini kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani, endelea kusalia nasi Sports Leo, kwa sababu kila muda tunakuwa tunakuletea hapa hapa updates na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimejiri za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kuwa nasi na ukawe na siku njema.